Ya kutoa neno ili tulichangie kwa pamoja, tuhimizane katika safari ya kwenda mbinguni. Na shetani tumfanye nini? Tumpige. Amechapa mateke hapa, yeye ni mmoja na hii mateke yote imempiga, nafikiri hayupo tena. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hayupo, hayupo tena. Amepigwa mateke hapa, niliona na macho, nimeshuhudia kabisa, amechapwa mateke, hana nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu la leo, tunaenda kujifunza kuhusu kumtambua Yesu. Kumtambua Yesu. Kila mtu anamjua Yesu hapa, kwa sababu hakuna mtu anaweza kuja kanisani asipomjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa mwalimu, nilikuwa nauliza wanafunzi maswali. Yesu ni nani? Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni nani? Ana majina mengi, nataka mtu aseme lingine. Nitasema majina 10. Alishasema Bwana. Yesu ni Imanueli. Imanueli maana yake nini? Acha niulize, usiseme. Imanueli, Imanueli maana yake nini? Imanueli maana yake nini? Tufundishe watoto wa Sunday school. Imanueli, Mungu pamoja nasi. Yesu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Bwana, Yesu ni Mungu. Yes. Mwingine aseme tu hata sijauliza. Yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo na mwisho. Ukimjua Yesu kama mwanzo na mwisho, hauwezi kumtafutia mahali pengine. Kila jambo utalitafuta kwa nani? Kwa Yesu, kwa sababu yeye ni yote katika yote. Yesu ni yote katika yote. Bwana Yesu asifiwe. Majina ya Yesu ni mengi sana, siwezi nikianza kuyataja tunaweza kuishia kwa majina tu na hatuwezi kufanya kitu kingine. Tukienda kwa maji, Yesu anaitwa nani? Maji ya uzima. Tukienda kwa chakula, chakula cha uzima. Tukienda kwa miti, mzabibu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda kwa wanyama, simba wa Yuda. Yesu ni kila. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu. Je, unamtambua? Je, unamjua Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tumesoma hapa kitabu cha Mathayo sura yake ya 14. Hawa watu ambao walikutana na Yesu walizungumza kwa namna tofauti kwa kumjua Yesu. Walimzungumza Yesu kwa namna tofauti. Lakini mimi naona hata hapa tukiuliza Yesu, kila mtu atamzungumza kwa namna tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Nani alisema Yesu ni Yohana? Tulisoma. Soma pale kwenye tulisoma. Anza mstari wa kwanza, 14, mstari wa kwanza. Kuna mtu alisema Yesu ni Yohana. Nataka tupate angalau hata neno moja tu lile ambalo utasema kwa kinywa chako kikae ndani yako, alafu kitumie kiwe cha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninataka ubarikiwe sana. Bwana ameandaa kukubariki. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Nani atusomee hapo?
Tusome.
14:1, yeah.
Hakuna nani? Nipatie nani hapo? Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Yohana 14, tunaanza 1 mpaka ngapi?
Soma 1 mpaka 2, hiyo mistari mbili tusikie ni nani alimuita.
Haya, tunasoma Yohana 14 tunaanza 1. Wakati huo Mfalme Herode mtawala wa Galilaya alisikia habari za Yesu. 2. Akawaambia watumishi wake, huyu ni Yohana Mbatizaji, amefufuka kutoka kwa wafu. Hii ndiyo sababu nguvu za kutenda miujiza zinafanya kazi ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe. Herode alikuwa nani? Mfalme. Alimuita Yesu ni nani? Yohana Mbatizaji. Alipatia, alikosea? Alikosea. Mfalme alikosea kumuita Yesu, akasema ni Yohana Mbatizaji. Kwa nini Herode alisema Yesu ni Yohana Mbatizaji? Kwa nini? Wakati Yesu alitembea katika Galilaya, katika Uyahudi, alifanya miujiza na maishara mingi sana. Sasa wakati Herode alisikia mambo ambayo Yesu aliyafanya, akasema hapana, mtu aliyefanya mambo ya kufanana na hayo ni Yohana Mbatizaji. Lakini sasa Yohana yeye alimkata kichwa. Yeye Herode alimkata Yohana kichwa. Akapewa mtoto wa nani? Wa Herodia. Bwana Yesu asifiwe. Alipomkata kichwa, na wakati alisikia habari za Yesu, hakusema kwa wasiwasi, alisema huyo ni Yohana Mbatizaji. Hakusema nafikiri, alihakikisha. Mimi nikiangalia kwa hali ya maandiko, ninaelewa kwamba Herode hakukosea kumwita Yesu Yohana Mbatizaji kwa sababu alijua Yesu hata hakifa atakuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwaje umekata mtu kichwa alafu usikie habari useme ni yule ambaye nilimkata kichwa ndio huyo anaonekana? Ilikuwa habari ya kwamba Yesu hata akikatwa kichwa baadaye atafufuka. Sema Yesu ni mshindi. Hilo ni jina lingine la Yesu, ya kwamba yeye anatushindia kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliitwa kwa majina mengi. Tumesoma hapo wakati wanavuka mto, ameambia wanafunzi vukeni, tangulieni, yeye akabaki. Lakini wakati wanafunzi wako kwenye chombo, wakaona kitu kinatembea juu ya maji. Walikiita nini? Wakasema ni kivuli. Wakasema ni kivuli. Kivuli ni nini? Mkibembe? Ai, watoto hawajui tena Kibembe. Echuchunde. Unajua echuchunde? How do we call it in English? Yeah? Shadow. Mumeelewa? Wanafunzi wa Yesu ndio wanafunzi wa Yesu. Mumuone Pastor Edward anakuja, alafu mseme ni kivuli. Mnamaanisha nini? Ndio wanafunzi wake wamemwona anakuja Yesu, wakasema sio Yesu, sio mtu. Hata walimfananisha na kitu kibaya. Wakasema Yesu ni kivuli. Kumbe inawezekana hata mtu anaweza kuwa kanisani lakini akashindwa kutambua kwamba Yesu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana. Ndio wanafunzi wake amewafundisha.
Amewabatiza yeye, amewaita, alikutana na wao akawaita, akawabatiza, akakula nao, akatembea nao, lakini siku hiyo hawakumtambua. Yesu anabadilika sura. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakuwa Yohana Mbatizaji. Yesu anakuwa kivuli kinachotembea juu ya maji. Wewe unamuona Yesu ni nani? Kwako wewe Yesu ni nani? Uliza moyo wako, umuulize Yesu ni nani kwangu. Ujiulize ndani ya moyo wako, ujiulize Yesu ni nani kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo matatu ili uweze kumjua Yesu. Mambo mangapi? Matatu. La kwanza ni kujua jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kujitambulisha, utajitambulisha kwa jina langu. Ukitaka kuambia mtu mimi ni nani, utaanza kumwambia Nyamanyovu. Ule anaitwa Nyamanyovu. Lakini inawezekana kama mtu hataelewa kwa jina, unaweza kutoa maelezo mengine ili aweze kuelewa. Unaweza kusema tabia yangu. Unaweza kusema tabia yangu ili mtu ajaribu kupata mimi ni nani, yule mtu ni nani. Na asipoelewa kwa tabia, unaweza kumwambia kazi yangu. Unamwambia ule anakaga mahali fulani, anafanya kazi fulani, anafanyaga hivi na hivi na hivi. Hayo yote unaweza kuambia mtu kwa sababu aweze kukufahamu wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa majina tumetaja majina mengi ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumetaja majina mengi ya Yesu Kristo. Yesu ni Bwana. Yesu ni mfalme wa wafalme. Yesu ni Mungu. Yesu ni nuru. Ukimuita kwa kila kitu, Yesu ana match. Yeye ni yote katika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri tutaenda haraka. Tutaenda haraka. Tusome Isaya 9:6. 9:6. 9:6. Isaya. Biblia inasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume. Tukisema hapa kwamba Yesu ni mtoto, tumemuona kwamba ni mwanadamu, si amezaliwa? Isaya 9:6, 9:6. Yesu amekuwa mwanadamu kwa sababu amezaliwa na amekuja duniani. Tumepewa mtoto mwanamume. Sasa sifa zake ni hizi: uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Ina maana gani? Kuna mtu anaweza kuniambia hiyo maana? Nitauliza kwa hawa vijana wa kanisa. Nani ataweza kunijibu? Sitaki kushota mtu kidole. Uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Someone to tell us please. Huku mbele, ye. Uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Tukisema Yesu amezaliwa ni mwanadamu, atakuwa na uwezo wa kifalme begani mwake. Tuna maana gani? Ongea kwa microphone watu wakusikie. Yesu ameitwa, amezaliwa mtoto mwanamume, ni mwanadamu, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Ina maana gani? Uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
Cheo.
Yaani kwa uelewa wangu yeye ndo atakuwa
Cheo chake.
Talk in English.
Shiweyo shiweyo ubana n'abami bose.
What? That's right. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni juu ya falme zote, ana mamlaka yote, yeye ana utawala wote ndani yake, yeye ni mtawala tosha. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa nani? Majina yake, naye ataitwa hapa kwenye tunasoma, hakuna mkariri maandiko hata ile ya Sunday school. Naye ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu, Jesus is the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenye nguvu, Baba, Mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Majina mangapi? Yesu ana uwezo. Sema Yesu ana uwezo. Ana uwezo wa kuponya, ana uwezo wa kuokoa, ana uwezo wa kukutetea. Watu wasipojua uwezo wa Yesu wanamlinganisha na kivuli. Mtu asipojua uwezo wa Yesu anamlinganisha na nini? Na kivuli. Huyu hamjui Yesu bado, anatakiwa amtafute Yesu halisi ili amjue, hajamtambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naongea na ndugu mmoja, ni mtumishi, akaniambia Wakristo wengi wanakemea mababu wakija kwao, wanawakemea eti ni mapepo. Ni mtumishi wa Mungu. Akaniambia hawa watu wanadanganyika. Kwa hiyo babu yako akija kwako anaweza kusema na wewe, na ananukuu andiko, anasema Yesu alipokuwa mlimani walimshukia wanani? Musa na Eliya wakaja kwake. Sasa wewe unasemaje babu yangu akija kwangu? Mimi nikamjibu nikamwambia maandiko yanatuambia wafu hawana msaada wowote kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanako unampenda sana, baba yako unampenda sana, amekufa, wewe unamchukua unamzika, alafu baadaye unategemea yule mfu aliyeshindwa kujisaidia aje akusaidie. Hiyo ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna imani inakubali hiyo, sio imani ya Kikristo. Kunaweza kuwa imani inakubali, lakini sio imani ya Kikristo. Anayemfahamu Kristo hawezi kutegemea babu kumsaidia. Lakini kama bado haujamjua Kristo, unaweza kumtegemea. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji mwingine, nitasema mchungaji, tafadhali mnisamehe kwa sababu ninataja watumishi wa Mungu, lakini sitasema majina yao. Ninawajua, hii ni true story. Hizi ni habari za kweli. Mchungaji mwingine anaumwa sana, anakaribia kuaga. Akaita kijana wake akamwambia, uwe makini sana. Kuna waimbaji wanaimba hii wimbo Nyarugusu, wale wanaimba ambacho kilifanyika live, mimi nilikiona live. Hichi mimi nilikiona live, si kusema kwa sababu waimbaji wa Nyarugusu wameimba. Akasema uwe makini, uchunge vizuri, wakati utaona ninakata roho, kuna kitu nitatapika, uchukue hicho kitu kitakusaidia. Mchungaji anakula kitu ambacho kitasaidia watoto baada ya yeye kufa. Hakikumsaidia yeye, yeye amekufa na anacho. Ningetafuta mtu ambaye anaweza kuzuia kifo ili chochote atakacho.
Kumkubali ni nani? Ni Yesu peke yake. Anayeweza kuzuia kifo ni Yesu. Wako watu wako na irizi, ako na irizi kwa mwili, amepewa na mganga wa asili, lakini atasikia kesho yule mganga wa asili amekufa, na yeye anang'ang'ania irizi ambalo alipewa na mtu ambaye amekufa. Lakini Yesu anakwambia ukiwa ndani yake utaishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Kumjua Yesu ndiyo yote katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Usimtafute Yesu kwa kivuli, usimtafute Yesu kwa mawe, usimtafute kwa kitu kingine chochote. Yesu ni yeye yule unayemjua, aliyezaliwa na Bikira Mariamu, akaja duniani, akafanya miujiza na maishara, watu wakaona. Lakini wale waliomuona Yesu anafanya hivyo ndio Wayahudi, ndio watu wa dini ya Kiyahudi. Hata sasa ni wasomi wa hali ya juu. Yesu alipotabiriwa kwamba atakuja, wao walijua hiyo kabla hajakuja, lakini alizaliwa vile vile walivyojua. Lakini mpaka leo wanasubiri Mesia atakuja, si yule aliyezaliwa na Bikira Mariamu. Eti hawezi kuzaliwa na mwanadamu, anatakiwa kushuka mbinguni. Wao wanakataa maandiko. Lakini wewe ni Mkristo, wewe unamjua Yesu, kubali kwamba hakuna kingine kitakachotusaidia isipokuwa ni Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo letu la pili ni kwamba, oh yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ni tabia ya Yesu. Tabia ya Yesu. Unaweza kumjua Yesu kwa tabia yake. Yule yuko tayari anaweza kutusomea Wagalatia 5:22. Mtu mmoja anazijua. Unajua Wagalatia 5:22? Nani anajua kwa watu hapa? Hapa. Wagalatia 5:22. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni tunda la Roho. Wagalatia 5:22. Ukitaka kusoma hapo unaweza kusoma. Kwa hiyo ukitaka kumjua Yesu, mwangalie kwa tabia yake. Ana tunda la Roho ndani yake. Tukisema tunda la Roho tunasema jumla ya hiyo maneno 9. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hilo tunda la Roho mimi nataka sana kutumia kiasi. Zote ni nzuri, lakini mimi nataka kutumia kiasi kwa sababu kuna mtu anaweza kutumia upendo peke yake akapenda hata na mwanaye akazini naye. Si amependa? Hajapenda? Alitamani, hajapenda. Okay. Hawa ni walimu wa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipoenda kwake alisema nini? Ninakutamani, ninakupenda. Alitumia lugha chafu kwa sababu afanye nini? Atimize mapenzi ya mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Akazini na mtoto amempenda. Amnoni alizini na dada yake kwa Biblia. Amnoni alizini na dada yake. Alimpenda, hakumpenda? Hakumpenda. Tamaa ni nini na upendo ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Akawaka tamaa ndo
Tamaa inatoka wapi?
Kwa mwili.
Tamaa inatoka kwa mwili. Yanayofanyika kwa mwili yanatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mtu ana sehemu tatu ambazo zinamjenga. Tunaona mwili Ndani ya mwili kuna roho na kuna moyo. Mtu ana sehemu tatu. Roho ni sehemu ya ibada ndani ya mwanadamu, ndio roho. Kuna roho mbili, kuna roho wa Mungu na roho wa shetani. Usipomwabudu roho wa Mungu, unamwabudu nani? Shetani. Basi ni hao wawili. Sasa hao wanaabudiwa kwa roho ndani yako. Moyo una kazi gani? Moyo unafanya kazi ya kuamua nifuate nani. Ni moyo wako ndio unaamua. Unaamua mimi nitafuata shetani. Uko kanisani, unaimba, unahubiri, wewe ni mtumishi mzuri, lakini bado unazini, umeamua kuzini. Bwana Yesu atuhurumie. Moyo wako umeamua kufanya hilo, umefanya kwa moyo. Mwili unatimiza mapenzi ya roho, mapenzi ya moyo, sorry. Moyo ukishaamua, mwili unatekeleza. Kwa hiyo huwezi mwili hauwezi kufanya kitu kama moyo haujaamua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona mchungaji mwingine mtumishi, sorry, nimesema sema wachungaji tu. Ili jina linakuja ndani yangu vibaya. Acha niseme watumishi au niseme Wakristo. Nikaona Mkristo mwingine, lakini ninasema watumishi kwa sababu wao ndio wachungaji, watu wao wanalinda watu. Kila mtu hapa ni mtoto wa mchungaji hapa. Kwa hiyo hapa pakiwa mjane na mchungaji anazini na huyo mjane, anazini na mwanaye, au sio? Hayafanyiki. Kama wewe ni mwimbaji, mvulana na msichana, mnatuimbia hapa, na nyinyi wawili ni marafiki vichorochoroni, mnazini, ni dhambi si dhambi? Mnazini kaka na dada, hamzini? Hapa mnaitana wanani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa likimjua Yesu alitakuwa na hiyo, kwa sababu Yesu anajua hata siri ya moyo. Ukiwa mahali ulipo peke yako unasema niko na Yesu mahali hapa. Ukifanya jambo ambalo unalifanya unasema na Yesu yuko na mimi. Ukidanganya mtu unasema Yesu anajua huu uongo. Ukifanya lolote unalolifanya ujue kwamba Yesu yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo ukifanya lile lililo ovu, shetani amekuongoza, moyo wako umekuamua kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ningewapa maandiko mengi, lakini pamoja na hiyo ninaogopa hata muda, na leo ninataka niwe tofauti kidogo, na ninataka nimalize hata. Ninataka nimalize, twende kwa tabia ya mwisho, kazi za Roho, kazi za Yesu, sorry. Tutamtambua Yesu kwa kazi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nitaomba mtu atusomee, asome Luka 4, Luka 4:18, 19. Hiyo inaweza kupatikana pia katika Isaya 61:1 na 2. Luka 4, 4:18 na 19. Hakuna mtu yuko tayari, nijisomee mwenyewe. Nikisoma kwa Kiswahili nitahitaji mtu mwingine atusomee kwa Kiingereza. Luka, some Luka 4:18. Inasema hivi: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa, Kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuwaacha huru waliosetwa, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo kazi Yesu alikuja kufanya duniani, kuwahubiri watu habari njema. Ikiwa tunahubiri leo, tunahubiri kwa sababu Yesu alifanya nini? Alihubiri na akatutuma na sisi tufanye nini? Tuhubiri. Kwa hiyo tunahubiri habari za Yesu. Zinaitwa nini? Zinaitwa Injili. Sema kwa nguvu. Habari za Yesu zinaitwa Injili. Tukianza habari za Yesu, tangia yale ambayo yalitabiriwa ilikuwa kivuli ya haya ambayo tuliyaona. Akazaliwa, akaanza kufanya kazi, miujiza na maishara yakafanyika, wakamuua, wakamzika, na akafufuka na akapaa juu. Amesema atakuja tena. Nani atakwenda? Wale waaminio. Bwana Yesu asifiwe. Leo watu wanasema hakuna mwaminifu hata mmoja. Hiyo ni somo ndefu. Duniani hakuna mwaminifu, duniani hakuna mwaminifu. Ni kweli, watu wa dunia hakuna mwaminifu, lakini wale waliokombolewa na Yesu si wa dunia hii, wao wamekuwa raia wa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Waliokombolewa wanaishi duniani, lakini wao si watu wa dunia. Wao wamekwisha kukombolewa na Yesu. Kwa hiyo duniani, kwa wale ambao wamebaki duniani, hakuna mwenye haki hata mmoja, kwa sababu wote wametenda dhambi. Hao hawajakombolewa na Yesu Kristo. Biblia inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini wamehesabiwa haki bure. Sasa kwa nini uishie tu wametenda dhambi? Wote wametenda dhambi, na wewe umetenda dhambi, utaenda kuzimu, utaenda kwa shetani, kwa sababu wewe bado unatenda. Lakini wale waliokombolewa hawatendi tena dhambi. Waliompokea Yesu hawatendi dhambi. Vijana wa Yesu hawatendi dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amefurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumalize somo letu kwa sababu muda umeisha. Nilikuwa najiuliza hivi, ikiwa mtu atakuwa ameamini ya kwamba Yesu alikuja duniani akapigwa, akadharauliwa kwa ajili yake ili yeye apone, anaweza aje mtu huyo kutenda dhambi tena? Niliona jibu ni moja, ni pale anapotembelewa na shetani. Shetani anapokutembelea na umeshindwa kumshinda shetani, basi wewe umekuwa mtumwa wa shetani. Wewe umekuwa haujampokea Yesu Kristo, kwa sababu waliompokea Kristo hawatendi dhambi tena. Usiogope, waliompokea Kristo hawatendi dhambi. Labda Mkristo anaweza akafanya jambo ukasema sina yeye ametenda dhambi. Ukasema na yeye ametenda dhambi. Si amekataa mwenzake, na yeye ametenda dhambi. Amekataa rafiki yake, na yeye ametenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Wawili wasiopatana hawawezi kwenda. Hapa tuko hapa kwa sababu ya imani tuliyo nayo. Hapa kinachotufunga hapa kuwa wandugu ni imani. Lakini tunapofanya mambo tofauti na imani, hatuko kwa njia moja. Ikiwa mimi Nitakubali kwamba nimeokolewa kwa sababu Yesu alizaliwa na nifanye sherehe ya kuzaliwa kwa Yesu. Wewe unasema mimi sikubali kama Yesu alizaliwa na sioni maana ya sherehe ya Yesu. Tuko na imani moja? Tuko na imani moja? Imani ni mafundisho. Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Na kwa kusikia nini? Neno la Mungu. Kwa hiyo kama mtu atakuwa amepishana na wewe kwa imani yako ambayo umeamini wewe, huyo mtu wewe na yeye hamna njia moja. Kwa hiyo hamwezi kwenda pamoja. Mkifika mtakrash, mkifika mtagombana. Mimi nataka hivi, mimi nataka hivi. Mimi nataka tuwe tunacheza kanisani kama vile tunavyocheza kwa nini? Kwa mikunga ya nani ya Bubiele. Mimi nakwambia hapana, kanisani ni mbele za Mungu, tuheshimu Mungu. Wewe na mimi hatuko njia moja, lakini Petro na Paulo na nani? Paulo na Barnaba. Paulo na Barnaba walifika mahali wakapishana, huyu niende na Yohana, huyu niende na Sila. Paulo akakataa akasema, mimi sitaenda na Yohana. Wewe umechagua kwenda na Yohana, nenda na Yohana, mimi nitakwenda na mtu mwingine. Yohana alituacha katika Injili bila kutuaga. Kwa hiyo mimi siendi tena na Yohana, anatorokaka wenzake. Lakini Paulo na Sila wakaenda kutangaza Injili. Nani? Yohana na Barnaba wakaenda kutangaza Injili. Wote wako kwa kazi, malengo ni hawajaachana, hao wako kwa njia moja, lakini wamepishana tu, huyu niende na huyu na huyu niende na huyu, hakuna ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Okay, maneno inakuja mingi na mimi nimemaliza. Acha basi nimalize. Nimalize au niendelee? Asante sana, acha nimalize. Bwana Yesu asifiwe. Wayahudi